Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na kampuni ya India yaingia soko la fedha la Tanzania. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya BNH VEO TV. Mimi ni Oliver Musa. Dar es Salaam. Wakati ambao huduma za kifedha za kidigitali zinazidi kushika kasi, kampuni ya AirPay Tanzania imetambuliwa na kupewa leseni na Benki Kuu ya Tanzania BOT kutoa huduma hiyo hapa nchini. AirPay yenye makao makuu yake nchini India na kwa Tanzania ofisi kuu zikiwa Zanzibar, inaingia katika soko la huduma za fedha mtandaoni ambalo kwa sehemu kubwa hapa nchini linashikiliwa na huduma za simu na benki za kibiashara. Akizungumza huko Zanzibar nchini Tanzania, mwanzilishi wa kampuni hiyo Kunal Jhunjhunwala anasema wanafuraha kupokea leseni hiyo ya huduma za malipo kutoka BOT na kwamba hiyo inaashiria kujitolea kwao katika kupanua huduma za kifedha za kidigitali barani Afrika, huku Tanzania ikitumika kama lango lake kwa bara la Afrika. Naye Kunal amejizatiti kufanya awezavyo kuisaidia Tanzania kufikia malengo haya wakati kampuni yetu ilipoanza safari yake kama mtoa huduma za malipo za Omni-Channel hapa nchini. Anaamini sana katika ushirikiano na kuendeleza mfumo wa ikolojia unaowezesha kwa watu wote. Kwa upande wake, mwanzilishi mwenza wa AirPay Tanzania Yasmin Chari amesema kampuni hiyo imejitolea kutoa suluhu za malipo za kiubunifu, salama na zinazoweza kufikiwa kwa biashara na watumiaji barani Afrika, huku zikiunganisha huduma za kifedha ndani na nje ya bara hilo. Anasema leseni hiyo ya huduma za malipo iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania inasisitiza kujitolea kwa kampuni hiyo kufuatia mahitaji ya udhibiti wakati wa kutoa huduma za malipo ya kisasa. Naye Makamu Rais na Meneja Mikakati wa kampuni hiyo, Mihayo Wilmore, amesema leseni hiyo mpya inaipa kampuni uwezo wa kufanya kazi ndani ya mfumo wa ikolojia wa fedha wa Tanzania na hivyo kuimarisha uwepo wake kwa bara la Afrika. Vilevile ameendelea kusema AirPay inajenga makao makuu ya Afrika yenye hadhi ya kimataifa visiwani Zanzibar, sambamba na mpango wa Silicon Zanzibar. Kutoka katika kisiwa hicho cha Paradiso, AirPay inalenga kufikia kila kona ya Afrika kupitia ushirikiano wa thamani. Hata hivyo, Wilmore amesema kampuni hiyo ina ushirikiano na taasisi za kifedha zaidi ya 200 na washiriki wa kifedha zaidi ya 1,000 kimataifa. AirPay ina mtazamo wa kutanua nyayo zake katika Afrika na Mashariki ya Kati. Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya Tanzania imeamuru kwa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba na Taifa Stars, John Bocco alipwe fidia shilingi milioni 200 na kampuni ya mchezo wa kubashiri ya Princess Leisure Limited kwa kutumia picha yake kwenye tangazo lao. Uamuzi huo umetolewa Agosti 31, 2023 na Jaji Ivy Mgeta. Awali Bocco aliomba mahakama iamuru kampuni hiyo imlipe jumla ya shilingi bilioni 1 kama fidia ya kutumia picha yake bila ridhaa yake, pamoja na kumlipa shilingi milioni 25 kama msamaha kwa kipindi chote kilichotumika. Katika tangazo hilo kuliandikwa, burudani ya NBC inaendelea leo kwa mechi tatu. Kubwa ni Simba ambao watakuwa wageni wa Ruvu Shooting ya Mwanza pale CCM Kirumba. Muda wa pesa umewadia. Hata hivyo, kupitia kesi hiyo Bocco aliwakilishwa na mawakili wawili Innocent Michael na Gabi Kabere ambao walidai kutumia picha yake hiyo ina maana mteja wao amevunja mkataba wake na Simba na klabu hiyo inakaribia kumchukulia hatua za kinidhamu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Musa wa BNH VEO TV. Asante.